Karibu katika episodi ya 5. Tulipokuwa tumekomea katika episodi ya 4 ni mara baada ya kushuhudia balaa zito ndani ya ofisi, na hapa Mwamba alikuwa amekabwa vibaya sana, anaambiwa kwamba bidada Cheni yuko wapi? Lakini mwalimu ni mwalimu tu. Mwamba Yonjon alijitahidi sana kumzuia Mwamba kwa nguvu zake, ila jamaa lilikuwa na nguvu sio poa, na hapa ndipo alipogundua kwamba kuna wakati watu wanakuwa serious bana. Na katikati ya ugomvi mzito, ghafla tu bibi yake na bidada Cheni alikuwa anapiga simu, ikabidi wapokee na ugomvi wao ukasimama kidogo. Alikuwa anahitaji kukutana na Mwamba Eunjon. Hii ilikuwa ni habari ya kushtukiza sana kwa sababu hao wawili hawana mazoea ya kihivi. Na alipoweza kufika jamaa alikutana na vyakula vya kila aina. Yani hapa katika meza hivi vyakula ukimaliza basi lazima uvimbiwe, ila vilikuwa vingi mno. Alafu baada ya hapo bibi akauliza, mjukuu wangu yuko wapi? Najua wewe ndiye uliyeweza kumchukua. Lakini Mwamba Eunjon hakutaka kabisa kutaja ni wapi bidada alipo, ila akawa amenyenyuka zake pasipo kula hata kipande kimoja cha nyama. Sasa ila amefika tu karibu na mlango, lakini Robin pamoja na Mwamba Gangho wakaanza kumwambia kwamba unajua wewe unatakiwa utuambie bidada Cheni ni wapi ulikompeleka, usiletee masiala kabisa. Mwamba baada ya kufikiria mapito yote ambayo ameyapitia na bidada, kila hatua ambayo alikuwa ameipiga, akafikiria tu bora aungane na hawa jamaa waende kumtafuta huyo bidada. Basi bwana, wazee wakawa wameungana. Sasa wakawa wanatafuta ramani na kutaka kujua wale memba katika ile timu ya Dr. Han huwa wanashinda katika maeneo gani. Walikuja kugundua maeneo yote ambayo wanashinda na mpaka ramani zote walikuwa nazo. Mwamba Robin akasema kwamba tutakapofika katika hilo eneo tutapiga wote na kwenda kumkomboa bidada. Lakini Mwamba Ganghu akasema unajua sisi hatuna nguvu za kutosha kuweza kupambana na hilo kundi lao lote, na mkumbuke kwamba hata wao pia kuna miongoni mwao ambao wana uwezo, kwa hiyo muwe makini bana. Basi wakavaa tayari kabisa kwa ajili ya kazi. Sasa tukirudi huko katika maabara, Dr. Han bado anaendelea tu na upasuaji wake. Hasa Dr. Han akawa ametoa damu kidogo ya bidada na akawa amempiga panya fulani aliyekuwa amekufa. Ghafla yule panya akawa hai tena. Mpaka kufikia hapa basi Mwamba anaweza akaja kuwa bilionea wa dunia, kwa sababu kwa kutumia tu damu ya bidada atakuwa anafufua watu huyu, na bila shaka yeyote kutakuwa na wateja wengi, hata bei iwe kubwa kiasi gani, watu watakuwa wanafufuliwa vibaya sana. Hasa leo bana, Dr. Han akiwa anaingia ndani ya ofisi akakutana na wale vijana wake, na binti yake mmoja akamwambia, kiongozi, nina swali. Ni kama kabidada kalikuwa akajalizia sana maamuzi ambayo mengine Mwamba anayafanyaga. Kwa hiyo jamaa kana kapa mafungu mafungu kidogo na kuambia kwamba unatakiwa kujua wapi mipaka yako ilipo. Mwamba Panho akaja kuwachukua watu wawili hapa wakawa wametoka nje, kwa hiyo akabakia mzee na huyu binti. Na leo mitaani bana kulikuwa kuna matukio ya maandamano, kwani watu wamechoka kuona kila siku watu wanapotea tu. Hawa nani ambao wanahusika na upotezaji huo? Wakati huo huo Mwamba Yonjon akiwa ameambatana na hawa jamaa zake wawili wakaenda kufika katika eneo moja hivi ni kama kuna andaki, wakaingia kupitia andaki hilo na moja kwa moja wanapita huku ndani, na lengo lao ni moja tu, kwenda kumwokoa bidada Chen. Hilo walipoingia humu ndani walikutana na chupa nyingi sana za madawa. Sasa walikuwa waelewi haya madawa yanatumika kufanyia kazi gani na yanatokea wapi. Kwa kweli walinzi walikusanywa sana hapa ndani, yani walipigika kisawasawa kimya kimya yani. Lakini huku upande wa pili upasuaji unaendelea kufanyika. Sasa kumbe kuna mtajiri mmoja ambaye ni mzee, na huyu mtajiri bana alitamani kuendelea kuishi tu kwa sababu moyo wake ni dhaifu. Kwa hiyo wanataka kuchukua moyo wa bidada wampandikizie moyo wa mzee. Kwa hiyo bidada atakuwa na moyo wa mzee wa miaka kama 80, alafu moyo wake yeye utaingia kwa huyu mzee. Basi bidada Cheni akapigwa kwanza sindano ya kupunguza mapigo yake ya moyo, lakini wakati huo bidada akaanza kumkumbuka bibi yake, akijua kabisa kwamba dakika yoyote kuanzia sasa hivi anaweza akapoteza maisha. Na bidada akaanza kujitutumua, licha ya kwamba amepigwa dawa ya kupunguza mapigo yake ya moyo, lakini akawa anajitahidi kuactivate adrenaline yake kuhakikisha kwamba anafufuka hapa. Na ghafla kila kisu na kila kifaa cha upasuaji kikawa kimenyenyuka juu na kumtazama kila mtu alikuwa anahusika na upasuaji. Watu walianza kuogopa humu ndani, lakini wote tunajua kwamba mtu mwenye uwezo wa namna hii ni Mwamba Eunjo peke yake, kumbe hata bidada. Kumbe bana, Mwamba Eunjo alikuwa amefika eneo la tukio na akaanza kuyasababisha hapa ndani. Walinzi wakafika eneo la tukio na haraka sana wakaanza kutelemsha risasi kama mvua. Kilipigika kichapo kizito, lakini ashukuriwe Mungu bana, wakina Eunjon kiasi fulani hivi ni kama walikuwa na ushindi mwingi. Kabidada Jeni akajitambui, kanashangaa tu unapigwa mkono wa kiume hapa, kenye kamekaa tu kanashangaa shangaa, matukio yote ni kama vile kanaona maruerue tu. Sasa kumbuka kwamba bidada Cheni muda wote ule yani amekuwa legelege. Kumbuka alipigwa sindano ya kuzofisha mapigo yake ya moyo. Sasa Mwamba Eunjon ili aweze kunyanyua mapigo ya bidada, si akaamua kumkisi. Kweli bidada akashtuka, akawa anatetemeka, mapigo ya moyo yakaongezeka. Lakini licha ya kwamba bidada Cheni alikuwa ameweza kutelepoti na kuondoka katika lile eneo, lakini bado alipoweza kufika nyumbani, kwanza kabisa akanywa kofi zile za kuongeza mapigo ya moyo, akatelepoti kurudi eneo la tukio, lazima akazichape huko. Sasa yule bidada anayefahamika kama Ojan ana uwezo wa kubadilisha mazingira na akakutoa eneo moja akakupeleka eneo lingine tofauti ndani ya sekunde tu. Sasa akaanza na Mwamba Eunjon, akamtoa eneo lile na akamleta katika eneo lenye giza sana. Sasa mashikaji zake wakawa waelewi, mbona Mwamba utafikiri ameganda? Oya mshikaji, tunazipiga au hatuzipigi? Lakini Mwamba Panho alikuwa Ameelewa nini ambacho kimefanyika, ni kwamba jamaa ameshahamishwa ulimwengu. Sasa mwamba Robin si akataka eti kumpiga Panho, hutakaa uamini. Kwanza Panho alimnyuka ngumi kama 20-30 hivi kwenye pua, damu ikaanza kumtiririka jamaa. Sasa baada ya kichapo cha muda mrefu, mwamba Robin akajikuta tu uwezo wake umeweza kurudi, akaukamata mkono wa mwamba Panho akaanza kuvunja kidole kimoja baada ya kingine. Mwamba alilia na jamaa akasema, usinichukulie poa kabisa, ndakuja nikufanyie tukio baya, wewe hautaamini macho yako. Hamwe, usinichukulie poa, sawa? Sasa bidada Hojan akaanza kumwambia mwamba Eunjo na kumwambia kwamba kwa nini umeweza kuitelekeza familia? Kumbuka huyu ndo aliweza kumtoa pale mwamba na kumhamishia kwenye mazingira mapya. Mwamba alijisikia uchungu sana kuambiwa kwamba eti ameisaliti familia. Alipata na hasira ambazo zilimsababisha jamaa asukumize kila kitu mbali, mpaka bidada Cheni aliingia katika matatizo, yani bila kushikiliwa na Robin ambaye ana nguvu, basi mpaka bidada Cheni angepoteza maisha katika eneo hili, kwani mwamba alitumia nguvu kubwa sana. Na bidada Cheni akawa anamshika jamaa kumtuliza, kwa sababu nguvu aliyotumia ni kubwa sana, italeta madhara makubwa mpaka kwa wao wenyewe. Lakini mwamba alikuwa elewi, anasema hao waliniuliaga rafiki yangu. Bidada Cheni alijitahidi, akajitahidi tena akajitahidi sana, mwisho wa siku mwamba ndo akawa ametulia pale. Sasa bidada Cheni bana akawa amekula kofi kama zote, na lengo lake ni kuwabeba hawa watu wote wanne na kuwasafirisha kuwapeleka sehemu ambao wanatakiwa. Kumbuka yeye ana uwezo wa kusafirisha watu kwa sekunde tu. Wakati watu wote wamemshikilia bidada, mwamba Ganghu hakuwa amemshikilia bidada vizuri, akajikuta yeye ameachwa, na huku bidada Cheni akajikuta ametokea katika eneo la kanisa, na wala haikuwa plani yake kutokea hapa. Sasa mwamba Ganghu alimaindi sana, akapiga makelele, Cheni umeniacha! Lakini wakati huo akawa anamtazama mwamba Panho ambaye ndio kidogo ufahamu wake ukawa unarudi. Na mwamba Ganghu kitendo cha kumuona Panho anaogopa, kwa sababu uwezo wake wenyewe anaupataka kwa kubahatisha bahatisha tu, isije kawa akadundwa hapa na uwezo wake usirudi, akaanza kukimbia. Sasa bidada Cheni akamweka vizuri mwamba Yonjo na kumweka vizuri katika hichi kiti cha watu hapa kanisani. Alafu baada ya hapo akawa anawaza nini tutafanya kwenda kumchukua mwamba Ganghu. Sasa bidada Cheni akatelepoti na akarudi katika lile hospitali katika vyumba vya asili sana, na akaanza kumsikia Dr. Han akiwa anaongea na yule mtajiri ambaye moyo wake ulitakiwa ubadilishwe upelekwe kwa bidada na bidada moyo wake uje kwa huyu jamaa. Lakini pia Dr. Han akasema na kwamba tumefeli mzee, lakini mimi unisamee, ila nimeweza kupata chembechembe za damu kutokea kwa bidada. Kama nikikudunga nazo hizi zitakusababisha upate nguvu ya immortality, yani ya kutokufa. Lakini mzee akasema hapana bana, mimi nilikuwa nautaka moyo kabisa, ule moyo wake wote. Mzee analindwa kwa sababu ni mmiliki wa makampuni makubwa sana. Basi akasema sawa, mnichome hiyo sindano, lakini kama nikipata madhara wote nyie na nyie mnakufa. Basi bana, bunduki zikaweka sawa. Kweli bana, baada tu ya kupigwa ile sindano, ghafla tu mzee huyo akasimama akiwa na nguvu kana kwamba ni kijana wa miaka 20 mpaka 30 hivi. Lakini mzee akakuta mapigo yake ya moyo ni kama yanaongezeka sana. Akasema jamani, mapigo yangu ya moyo yanaongezeka sana, kuna shida gani? Alafu ni kama vile anaanza kuwa dhaifu ghafla. Ghafla tu mzee akaanza kufa pale pale na akazeeka, yani kama vile ile dawa ikamzeesha mazima ndani ya sekunde chache. Lakini mwanamama anayefahamika kama Murray akaweza kuwaloga walinzi wote wa huyu mzee na wakajikuta wanaondoka hapa pasipo kufyatua risasi hata moja. Sasa Dr. Hang akaanza kuwaza, kwa nini niliweza kumfanyia panya majaribio na yule panya aliweza kufufuka? Inakuwaje huyu mzee ameweza kufa? Dr. Han akawa anajiuliza ni kwa nini huyu alipoweza kupigwa sindano imemuua kwa haraka sana, yani imefanyika kama ni sumu hivi. Mzee akasema kwamba lazima tumkamate tena bidada Cheni ili tuje tumfanyie tena majaribio. Kwa nini majaribio ya kwanza alifaulu na haya ya pili yamefeli? Kumbuka kwamba panya anatumika sana katika majaribio kwa sababu mifumo yake ya mwili inafanana sana na binadamu. Bidada aliposikia kwamba anatakiwa kutafutwa aliogopa sana, akawa anaondoka akiwa anatetemeka. Ghafla akaweza kuangusha kitu ambacho kikatoa kelele. Baada ya hapo bidada Cheni akaweza kutumia uwezo wake wa kuteleport na akaondoka zake, ila alikuwa ameangusha kile kiganda ambacho kinaonyesha kwamba ndani yake kuna kofi. Lakini mwamba Panhondo akawa anaingia kwa Dr. Ha, anasema samanini jamani, nimeshindwa kuwazuia wale vijana. Dr. Ha akasema mimi sijali msamaha wako wala kitu chochote unachokisema, ninachokitaka ni kitu kimoja tu, bidada Cheni akamatwe tena na aletwe hapa ndani. Na mzee akasema kwamba kumbukeni, haya yote nayafanya kwa sababu ya kwenu ninyi wenyewe, nataka ninyi muje kuwa na maisha mazuri, muishi vizuri. Sasa bidada Murray alijisikia vibaya sana mara baada ya kumuona Panho ana hali mbaya, ambapo Dr. Han hata hakushtuka kutaka kumsaidia. Lakini Murray akawa anasema kwamba ana wasiwasi na Dr. Han huyu, huenda kuna vitu ametufanyia katika maisha yetu, mbona kama mimi sielewi bana. Lakini Panho akazidi kusema kuwa namuamini sana Dr. Han kupita kawaida, namuamini na hauna chochote cha kuniambia. Basi Murray akasema sawa bana. Sasa si unajua tena kabidada Cheni kako kanisani, kakaanza kusema Bwana asifiwe jamani, nawaombea kila mmoja wote muweze kufika mbinguni. Sasa kabidada Amepigwa na butwaa kwa sababu akaelewi kalimweka hapa mwamba Eon John. Sasa yuko wapi? Mbona nilimweka hapa kanisani kulikuwa hakuna watu. Kakaanza kusema jamani, mimi mwenyewe ni Mkristo lakini basi tu maisha magumu ndio maana najikuta anashindwa kutulia kanisani. Lakini watu wakajua kwamba kabidada itakuwa kameelewa. Hebu lakini tuwape nafasi vichaa waendelee na shughuli zao. Wakaanza kukasikiliza tu. Kabidada mwisho wa siku kakaanza kufunguka kakisema kwamba hivi mnajua kwamba chini ya kanisa lenu hapa kuna maabara ya kijinga kabisa inafanya majaribio ya ajabu. Halafu na nyewe waumini mlivyokuwa wapumbavu, mnafurahia miujiza, mnafurahia mambo ambayo yanaendelea. Hamjui kwamba kuna mtu ambaye anafanya hiyo miujiza kwa kutumia uwezo wa kishetani, anafahamika kama Panho. Msimuamini huyo, nendeni nyumbani nyie, atawapiga 500,000 zenu hizo za kiingilio mpaka mtajuta. Haya, mchungaji akasema ni nani ambaye analichafua jina la kuhani na nani analichafua jina la mtume wetu? Haya, haraka sana tumshambulie. Swali ni moja tu, bidada atafanikiwa kuchomoka hii nyomi? Na watu wana hasira vibaya sana kwa sababu mtume wao na nabii wao ameweza kutajwa.